Moja kati ya mtu ambaye amehudhuria kwenye party ya Harmonize usiku wa jana ni Zailisa, of course. Unafahamu kwamba Zailisa alikuwa mke wa Dulla Makabila na walifunga ndoa kabisa miezi mitatu tu iliyopita, si ndio? Na sasa hivi wameachana, lakini kuna watu ambao wanazungumza kwamba hawa watu bado wanapendana na kuna upendo upo kati yao. Dulla amekuwa akifanya interview tofauti tofauti, amekuwa akifunguka kwamba anamuheshimu sana Zailisa, na Zailisa pia anasema kwamba yeye hataki kumzungumzia Dulla Makabila. So inaonekana kama kuna upendo ambao bado upo ndani yao, si ndio? Sasa siku jana bwana, kulikuwa kuna party ambayo ilikuwa inafanyika pale nyumbani kwa Harmonize na bebes nyingi sana za hapa town zilihudhuria, yani bebes ambazo zipo single. Na jana kama ulipita kwenye Insta story ya Harmonize na hisi utakuwa umekutana na video nyingi sana ambazo aliposti kuanzia maandalizi ya hiyo party, na watu walipima VVU vale, si ndio? Walipima kama watu watakuwa nazo au hawana, kulikuwa kuna vipimo kabisa. Sasa I don't know ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kilipelekea watu waanze kupima, si ndio? Sasa watu wengi sana wamekuja kulizungumzia hili swala la Zailisa kuonekana kwenye hiyo party ya Harmonize. Unafahamu kwamba bado yani ndoa yao haijavunjika vizuri, yani watu bado hawajakubali kama ndoa yao wameachana hawa watu kweli. So unaona kwamba Zailisa sasa hivi ameanza kujipata kwenye mapati mfululu na vitu kama hivyo, ameanza kuingia kwenye mapati kama hayo, na nafahamu kwamba watu wengi sana ambao walihudhuria kwenye ile party walikuwa single. So kulikuwa kuna boy single na girl single. So watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba labda kuna vitu ambavyo vimefanyika huo usiku, vitu vya ajabu sana, si ndio? Lakini pia hiyo video ambayo nimekuonesha hapo, ambayo Zailisa anaonekana akiwa na mshikaji wake anacheza ngoma ya Harmonize ambayo ni single, si ndio? Akimaanisha kwamba yupo single. So jimbo lipo wazi, na unapoenda kwenye sehemu kama hizi lazima upate mtu wa kukuliwaza kidogo. Nataka umsikilie tu hapa namna ambavyo alikuwa ana enjoy na hiyo ngoma ya Harmonize ya Single Again.
Say bye. Thank you. Mahiwihi. Mahidiha.
Kama ulivyosikia hapo namna ambavyo alikuwa na vibe na hiyo ngoma ya Harmonize ya Single Again. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni Zailisa kuanza kuingia club, si ndio? Na amekuja kuposti akiwa kwenye club moja maarufu sana hapa Bongo. Ni baada ya kutoka hapo I think akaingia club tena kwenda kupari. Yani Jumamosi jana kwake ilikuwa ya moto sana. So sasa hivi inaonekana kama hawa watu wanaendelea kujibishana tu kwenye mitandao ya kijamii, cause kwa Dulla Makabila pia hii ni posti ambayo aliposti mshikaji wa karibu kabisa wa Dulla Makabila, namzungumzia Stan Bakora, na hapa walikuwa wanacheza nyimbo ya Harmonize ya Single Again. So pia Dulla Makabila anamaanisha kwamba yeye yupo single na hajali wala nini yani.
She's my glory, my one and only. Yeah.
Kama ulivyosikia hapo wakipari na ngoma ya Harmonize ya Single Again. So hawa watu bwana, design fulani hivi kama wanapendana lakini bado wanaendelea kujibishana tu, si ndio? Lakini pia jana Zailisa alikuwa na Rushaynah, of course. Nafahamu kwamba Rushaynah ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshinda sana na Harmonize siku jana, wamekuwa kwa pamoja. Harmonize ameenda kumpokea Rushaynah kutoka Dubai na walikuwa kwa pamoja, na hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa kwa pamoja, yani Rushaynah pamoja na Zailisa,
Mahi wangu na Mahidiha. Mahi love. Mahi wangu mwingine mmemwona jamani, Mahi Mahidiha.
si ndio? Sasa kwenye hii bwana Insta story alikuja kuandika na mahi zangu tuko Umakondeni. Rushaynah na Lisa actress walikuwa kwa pamoja hapo, wapo Umakondeni, walikuwa wana enjoy. Afahamu kwamba ilikuwa ni white party, yani watu walipigilia mapigo ya white party na vitu kama hivyo. Lakini pia nimepita kwenye page ya Harmonize, of course. Harmonize kama kawaida yake amekuja kuwaalika tena watu kwa sababu ameposti video nyingi sana hapa. Video ambazo unaziona ilitokea siku ya jana, party ilivyokuwa, watu walivyoenjoy na vitu kama hivyo, si ndio? Yani kulikuwa kuna vitu vingi sana, na hii ni video ambayo amekuja kuiposti siku ya leo akiwaalika watu pia kwamba leo kinawaka. Alikuja kuandika ndio naamka, kama ulialikwa jana basi umealikwa na leo. Let's deep this all my single boys and ladies. Na hapa alikuwa anaongea pia, nataka msikilize namna ambavyo Harmonize anawaalika watu pia tena yani.
Oi, oi, oi. Hey, vipi? Cocktail iko wapi?
Leo ndo noma Jumapili, Sunday baby. It's a motherfucker Sunday. Ooh, let's go.
Kama ulivyosikia hapo, Harmonize namna ambavyo amewaalika watu tena. So watu wanajiuliza kama leo pia Zailisa ataenda kwenye party ya Harmonize kwenda kuenjoy tena na huo usingo wake, cause ameanza kuingia kwenye mapati, kwenye maklabu na vitu kama hivyo. So watu wanajiuliza what's going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwake mpaka ameamua kuanza kupati hayo kwenye hayo mapati mfululu. Yani ndo kabisa ameamua ku move on kwa Dulla Makabila. I don't know, ni single, si ndio? Akimaanisha kwamba yupo single. So jimbo lipo wazi, na unapoenda kwenye sehemu kama hizi lazima upate mtu wa kukuliwaza kidogo. Nataka umsikie tu hapa namna ambavyo alikuwa ana enjoy na hiyo ngoma ya Harmonize ya Single Again.
Say bye. Thank you. Mahiwihi. Mahidiha.
Kama ulivyosikia hapo namna ambavyo alikuwa na vibe na hiyo ngoma ya Harmonize ya Single Again. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni Zailisa kuanza kuingia club, si ndio? Na amekuja kuposti akiwa kwenye club moja maarufu sana hapa Bongo. Ni baada ya kutoka hapo I think akaingia club tena kwenda kupari. Yani Jumamosi jana kwake ilikuwa ya moto sana. So sasa hivi inaonekana kama hawa watu wanaendelea kujibishana tu kwenye mitandao ya kijamii, cause kwa Dulla Makabila pia hii ni posti ambayo aliposti mshikaji wa karibu kabisa wa Dulla Makabila, namzungumzia Stan Bakora, na hapa walikuwa wanacheza nyimbo ya Harmonize ya Single Again. So pia Dulla Makabila anamaanisha kwamba yeye yupo single na hajali wala nini yani.
She's my glory, my one and only. Yeah.
Kama ulivyosikia hapo wakipari na ngoma ya Harmonize ya Single Again. So hawa watu bwana, design fulani hivi kama wanapendana lakini bado wanaendelea kujibishana tu, si ndio? Lakini pia jana Zailisa alikuwa na Rushaynah, of course. Nafahamu kwamba Rushaynah ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshinda sana na Harmonize siku jana, wamekuwa kwa pamoja. Harmonize ameenda kumpokea Rushaynah kutoka Dubai na walikuwa kwa pamoja, na hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa kwa pamoja, yani Rushaynah pamoja na Zailisa.
Mahi wangu na Mahidiha. Mahi love.
Wewe unaonaje huo muonekano wa Zailisa kwenye hiyo party na ameanza kuingia klabu na vitu kama hivyo, na Dulla pia amekuja kujibu kwamba single ni unoma sana, yani kwenye ile ngoma ya Harmonize. Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo ukaniambia una maoni gani kuhusiana na hii kitu ambayo imetokea siku jana, and of course make sure subscribe na turn on alama notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.